Ni katika kaunti ya Turkana ambapo mgombea urais William Ruto ameendeleza mashambulizi ya maneno dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga. Ruto akimtaja Raila kama adui mkubwa wa ugatuzi haswa katika eneo hilo la kaskazini mwa nchi, akisema kuwa Raila alijaribu kupunguza hela zinazopewa kaunti hizo kupitia pendekezo lake la BBI.
Na hata wale wanasukuma mtu ya kitendawili hapa Turkana, mimi nataka muwaulize, kama kuna mtu anasukuma mtu ya kitendawili hapa Turkana, muulize hawa wanaosukuma kwanza, huyu mtu wenu mnatusukumia na ndiye alisema pesa ya kaunti ya Turkana ipunguzwe. Kwani watu wa Turkana walimkosea nini? Na kama anataka watu wa Turkana wapunguziwe pesa yao, anakuja kutafuta kura hapa ya kufanya kitu gani?
Naibu wa rais akisema kuwa handisheki baina ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta ndiyo imechangia pakubwa katika ongezeko la gharama ya maisha, akisema kuwa serikali yake itapunguza gharama hiyo ya maisha.
Wakati wa 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 200,800. Saa hizi bei ya mbolea baada ya mambo ya handshake ndio ile imepiga karibu shilingi 6,500. Bei ya unga mnajua 2013, 2018 kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii bei ya unga ni pesa ngapi? Si imepiga karibu 250. Na mkicheza na huyu mkitendawili ataongeza mpaka hata ifike 500.
Aidha, aliwahakikisha wakazi wa kaunti hizo kwamba ataimarisha usalama eneo hilo na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanarejea madarasani bila woga wowote.
Usalama sio tafadhali. Usalama ni haki ya watu wa Turkana na usalama wa watu wa Kenya ni haki yao. Nyinyi mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, mambo yenu ya usalama, usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama.
Ruto alipuuzilia mbali semi za Raila kwamba wanataka sajili ya daftari kuwepo katika vituo vya kupigia kura, akimtaka kukoma kuipa tume huru ya uchaguzi IEBC vitisho.
Ati kwamba kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Yeye anasema hakutakuwa na uchaguzi kama nani? Kwani ni lazima bwana Kitendawili awe kwa uchaguzi ndio ifanyike? Kama anaona kura yake tayari haitoshi na ile deep state haijamsaidia na ile system haijamsaidia, awache kutuletea vitisho. Wananchi watachaguana tarehe 9 mwezi wa 8, Kitendawili apende asipende.
Viongozi wengine aidha wakiwarai wapiga kura kuwapigia kura viongozi walio chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Faith Ndeto, Undugu TV.